Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema bado kuna udanganyifu wa ufaulu ambao umekuwa ukileta matokeo mabaya katika maisha ya wale waliodanganya. Hivyo amesema serikali itasimamia suala hili kwa umakini wakati wa ufanyaji wa mitihani. Profesa Mkenda ameyasema hayo wakati akizungumza na wakuu wa shule za sekondari katika mkutano wa 17 wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari TAHOSSA unaoendelea kufanyika jijini Dodoma.
Madhara yake ni makubwa kuliko tunavyoweza kujua. Moja ni kujenga mfumo ambao watu watakuwa wanachujwa, wanapita watu ambao hawakustahili. Watakwenda. Tukianza kuruhusu tabia hii, darasa la 7 achujwe, akifika form 4 hivyo, form 6 hivyo, medical school hivyo, anakuja kuwa daktari anakutibu wewe au anamtibu mwanao. Wewe utajisikiaje wewe? Anapewa kazi ya uinjinia kusimamia ujenzi wa gorofa, alafu mwanao anafanya kazi kwenye gorofa linaporomoka, utajisikiaje? Atakuwa rubani wa ndege au injinia, utajisikiaje? Kwa hilo la kwanza. Au mwalimu, kwa sababu mwalimu asipokuwa mzuri madhara yake ni makubwa sana. Anaharibu vizazi, anakuja kuwa naye amepata ualimu, anafundisha wakati yeye mwenyewe hakustahili. La pili, unamfundisha mtoto corruption akiwa mdogo, na maafisa wa serikali wanashiriki na walimu. Sasa majibu mtajibu hivi, msimwambie mtu kabisa, mnamfundisha mtoto wa Tanzania mapema sana corruption.
Mbali na hilo, amesema kwa sasa serikali iko katika mapitio ya sera ya elimu na mageuzi ya mitaala.
Tutapitia sera ya elimu 2014 na kufumua mitaala yetu kuhakikisha kwamba tunaongeza ubora wa elimu na kuifanya iakisi hali halisi ya mazingira ya wanafunzi wetu na hali halisi ya dunia. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa waziri wa elimu mwezi wa kwanza mwaka huu, maelekezo yangu yalikuwa hayo: kazi yako kubwa, nenda kamalizie kazi hiyo, simamia mapitio ya sera ya elimu. Sasa hayo rais wetu alianza kuyasema mapema sana. Sera 2014 inasema mfumo wetu wa elimu utakuwa ni 6 4 2 3 plus. Manake wanafunzi watakaa miaka 6 shuleni kama elimu ya msingi, alafu wataongeza miaka 4, jumla miaka 10 ya lazima. Ndio sera ile, document haijabadilishwa, ipo. Unaweza ukagoogle ukaiona, lakini sisi tunatekeleza 7 4 2 3 plus. Kwa nikauliza wenzangu, sasa tunatengeneza mitaala kwa mfumo gani? Tunatengeneza kwa mfumo wa 7 4 2 3 plus. Sasa lakini rais alivyosema tupitie sera, manake tupitie ili tu affirm tulichoamua 2014 au tukibadilisha. Hatuwezi kuwa na document moja inasema tunaenda kwenye 6 4 2 3 plus, alafu tunaandaa mitaala ya 7 4 2 3 plus. Kwa lazima tupitie sera kama alivyoagiza rais.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu elimu ofisi ya Rais TAMISEMI Charles Msonde amewataka wakuu wa shule kuhakikisha wanaondosha F katika kila somo na kuwajenga watoto katika misingi ya elimu na maarifa.
Sasa hivi target wala sio zero. Target kila mwalimu wa somo, kila mwalimu wa somo, somo lake watoto wake wote wafaulu. Wakiwa form 1 somo lake wote wafaulu, wakiwa form 2 somo lake wote wafaulu, wakiwa form 3, ikifika form 4 hatuna haja ya kujadili kwa sababu huku walishamaliza form 1, form 2, form 3. Form 4 ni kumalizia tu kupata hiyo division 1 na 2. Sio swala la kujadili shule yangu ina division 0 ngapi tunafuta, hakuna. Mwalimu wangu hana F kwenye kila somo. Ndio hoja sasa hivi. Na ndio mtazamo ujao. Sio tunaondoa C division, tunatoa F zote kwenye masomo yetu muda wote.
Aidha, mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa elimu ofisi ya Rais TAMISEMI Mwalimu Vincent Kayombo amewataka walimu kusimamia dhana ya elimu na kila mkuu wa shule kuhakikisha anawasimamia walimu wake kutimiza lengo la ufaulu.
Niwakumbushe na kuwasihi wakuu wa shule wenzangu, mmekabidhiwa dhamana ya kusimamia ufundishaji na ujifunzaji shuleni, kukagua utendaji wa kazi wa walimu wako. Kiwango chochote ambacho wewe utaridhika nacho Ndio kitatoa product, kitatoa matunda kwenye shule yako. Sasa ni wajibu wa mkuu wa shule kuhakikisha kwamba walimu wake wote wanatimiza wajibu wao kikamilifu. Tunataka kufanya mapinduzi ya elimu ndani ya nchi yetu.
Akiwasilisha risala ya umoja wa TAHOSSA, Rais wa umoja huo Mwalimu Frank Isaya Mahenge ametoa mapendekezo ya TAHOSSA kwa serikali ikiwemo la ugawaji wa vishikwambi kwa walimu.
Tunaomba kwa vile vile vishikwambi viwe na maktaba ambayo inaweza ikafikiwa offline, kwamba kuwe na vitabu vya teti viwe mle tayari, lakini pia turuhusiwe tuwe na uwezo wa kutumia vile vishikwambi kupitia mtandao. Jambo hili litaipunguzia serikali, baada ya kuwa na vitabu mabando ya vitabu tutaipata kwenye mfumo ambao ni wa gharama ndogo na kufika kwa Watanzania wengi. Wakuu wa shule Tanzania TAHOSSA una mapendekezo machache kwa serikali yetu. Moja, tunaomba ujenzi wa miundombinu ya shule unaoendelea mashuleni uende sambamba na ujenzi wa nyumba za walimu ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakiishi mbali na shule, hivyo kuathiri utendaji wao wa kazi. Pili, pale inapowezekana, tunaomba serikali yetu makini iweze kuajiri watumishi ambao si walimu, supporting staff. Kwa usalama zaidi wa maeneo ya shule, tunapendekeza shule zijengewe uzio. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia naomba niseme jambo moja kwamba mgao wa fedha za miradi ya maendeleo mashuleni ni vyema ukafanya mapitio kiasi, kwa sababu gharama za vifaa vya ujenzi imepanda sana. Mazingira pia ya miradi yanatofautiana, umbali kutoka viwandani na aina ya wananchi ambao wanatakiwa wasaidie inatofautiana. Kwa tunadhani kwamba angalau pale inapowezekana kwamba gharama hizi zilenge wakati, lakini pia zifanyike kikanda.
Imebainishwa kuwa Tanzania bara ina jumla ya shule 5508 za sekondari zikijumuisha zile za serikali na zisizo za serikali. Na ikumbukwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hivi karibuni ametangaza elimu bure kwa wanafunzi kuanzia ngazi ya msingi hadi kidato cha sita.